Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Ganga Info Channel Mo 7 News? So tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii any days any time kukujuza kuhusiana na yale mastori ambayo yanaendelea kubang up kupitia mitandao ya kijamii. E bana, Mnyamwenga ambaye unamtazama hapa amepoa kinoma noma mshikaji, tunafahamu jamaa ndo mmoja mshikaji ambaye aliwashika mkono mmoja ya wasanii ambao wanakuja kukasi kupitia game. Namzungumzia Dogo Sergeant, lakini pia Dogo Paten ni mkali wa Afande. Yo, Afande moja kati ya ngoma ambayo inakimbiza kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa. Zuchu aliipa bless kwa sababu tunafahamu Afande ilikuwa ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini Zuchu akaona mbona kama ngoma kali, mbona kama naweza kuweka verse na kitu kikatoka. End of the time Afande imetoka na ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube. Ina wafuatiliaji ama watu ambao wameitazama wapatao milioni 1 plus na inaendelea kufanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mwana hapa atatupa undani kuhusiana na Dogo Sergeant lakini pia na Paten, kwa sababu tunafahamu kupitia mitandao ya kijamii jamaa amezunguana kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, ila Mnyamwenga alikuwa nao till day one. Inakuwaje mwanangu?
Kama mnyama mwingi.
Mnyama ni mwingi. Okay, sawa, kwa washikaji ambao wanatufuatilia sasa hivi hapa kupitia Mo 7 News kupitia mitandao ya kijamii lakini pia Ganga Info Channel, tuwasanue majina yetu, tunaenda vipi kupitia mitandao ya kijamii?
Mi naitwa International Manager Badloso. Ukienda TikTok ni hivyo hivyo, ukienda Instagram Manager Badloso, Facebook na mitandao mingine yote.
Okay, sawa. So wewe ni mshikaji ambaye alikuwa karibu na Dogo Paten back in the days, lakini pia na Dogo Sergeant ambao sasa hivi tunaona katika mapu ya kuelekea katika mafanikio kupitia kitu ambacho anakifanya. So kuna story nyingi ambazo zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, wauni kwamba kila mtu sasa hivi amechukua time yake. So unaweza ukatuelekeza jinsi ambavyo ilikuwa wakati unawapokea hawa washikaji?
Okay. Ya, ilikuwa hivi, mimi nilikuwa ni supervisor wa mtandao wa simu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa na ile Yas Parade, nilikuwa natafuta wasanii ambao nitaweza kufanya nao. Kwa hiyo mimi mwenyewe na manager Kandolo ambaye ni mkurugenzi wa kituo changu, tuliplan kwamba tutumie watoto ambao tuko nao kwenye kituo, yaani hawajatoka kujulikana kuwa wakubwa, lakini wana uwezo. Yeah, kwa hiyo ndo tukawachagua wale Sergeant, Paten na wengine tukawa tunafanya.
Ilikuwaje kuwapata? So walikuwa ni washikaji ambao wanajua kitambo ama kuna challenge ambayo ilifanyika washikaji wakatokea na ukabaini kwamba washikaji wana vipaji vya juu kupitia upande ambao wanafanya sahihi?
Baadhi nilikuwa najuana nao, nilikuwa nafahamiana na Rush Talent katika watoto. Kwa Rush ndo akaniambia kuna mtoto anaitwa Sergeant mkali, nikamwambia mlete. Kwa hiyo nikawa na Sergeant ndo wa kwanza kuwa naye, nikawa nafanya naye na namkubali, nilikuwa namuita last born kwa sababu ndo alikuwa mdogo katika wote. Baadaye tulikuwa siku moja tunaelekea Kimara, kulikuwa na show maeneo ya huko. Huyo Rush akaniambia, bwana meneja, kuna msanii mmoja pia mkali sana huyo nimeaso naye anaitwa Paten. Unaelewa? Nikamwambia sasa huyu atafanya siku nyingine kwa sababu leo tunaenda huku, mimi sijamsikia, simjui, siwezi nikamjaribu kwenye kazi. Akaniambia hamna, huyu anaua, ngoja nimuite. Kwa hiyo kipindi tunaenda akamuita. Alipokuja akaja, kama mdogo mbona kama kachoka choka, nikamwambia unaitwa nani? Mimi naitwa Hashim. Hashim naimba, jina langu Paten. Nikamwambia okay, sawa, ameniambia wewe mkali, lakini mimi nataka uje kwenye kituo changu kwanza, nikumezeshe madini, nikubrush, niwe na uhakika na wewe, afu ndo tutafanya kazi, ila kwa hapa haiwezekani. Sasa nikamwona yule Rush Talent akawa na mind kwamba da manager mpe nafasi bwana, afu yule sergeant akasema huyo ana ngoma yake moja noma inaitwa Afande, akaanza kuniimbia yule sergeant, Afande legeza.
Kwa kumbe lile lile la Afande ni ngoma la kitambo sana.
Wenyewe wanafahamu, walikuwa wanajuana, kwa hiyo wenyewe wanamjua, wanajua ile ngoma. Kwa hiyo first time mimi naisikia kwa sergeant, kaniimbia sasa kile kisauti chake na namna anavyoimba, nikasema mbona hiki kuna kitu. Nikamwambia sasa Paten, sikia, mimi sikujui, ndio siku kwanza nakuona, sijui uwezo wako. Wenzako wamekupigania Rush Talent na wenzake ili wewe uperform. Mimi hapa nakujaribu, lakini na risk, nakujaribu kwenye kazi yangu, unanielewa? Kwa hiyo maana yake nakupa dhamana ya maisha yangu. Ukifanya vizuri hapa, mimi nitashukuru, utakuwa umefanya vizuri. Lakini ukifanya vibaya, ujue umeniharibia kazi yangu. Ina maana tena mimi inawezekana hiki kibarua kikawa kimeota nyasi. Kanambia bro, mimi siwezi nikakuangusha. Kaambia poa. Basi kweli bwana. Kaambia bosi wangu wa mtandao anaenda kuimba huru sasa hivi. Nikampa Paten mic. Paten alivyoenda mimi nimekaa hivi nikasema da, hapa Yaani nimechezea shilingi kwenye bahari.
Sana.
Kwa hiyo nimekaa hivi yani naangalia nasema da hapa basi.
Noma sana.
Dogo kweli mwanangu alivyoenda pale nikamwona kaeka mkono hivi. Kwanza kanitisha alivyoweka hivi, mbona kama anaomba Mungu tena. Inakuwaje? Kumbe ndio style yake ile ya kuweka hivi. Baba alivyoweka hiyo akaanza kuimba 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 kuimba, akaanza kupiga ile afande. Nikaanza kuona watu wanakuja chini, wanatoka chini, wanakuja juu, yani unaelewa watu kibao. Kumbe kule si wajua wanamjua kwao.
Yeah.
Kwa akafanya kitu kikubwa sana. Yani nikafurahi ile kinoma noma. Nilikuwa sijamwajiri lakini nikamlipa kama nilivyoajiri wale wengine. Na kutokea hapo ndo nikaanza kumpenda sasa na kumweka karibu.
Kwa kumbe ukali wa Dogo Paten kwenye ku freestyle ulikuwa kitambo sana, sio sahihi hapa.
Ilikuwa noma sana. Mimi mwenyewe ninapokutana naye alinisurprise kwa ajili. Yaani yeye alikuwa na uwezo wa kunifanya mimi ajira yangu ikaharibika au ikabaki.
Okay, sawa, tumewafahamu zaidi kupitia safari yao ya muziki jinsi ambavyo inazidi kukua till day one.
No.
Salio ni moja kati ya ngoma ambayo wameitengeneza pamoja, lakini ni ngoma ambayo inazungumzwa kwamba imeleta mabalaa kati ya Dogo Paten lakini pia na Sergeant, kwa sababu baada ya Salio tukaona mambo yakaenda ndivyo sivyo kati ya Dogo Paten lakini pia na Sergeant.
No.
So unaweza ukatupa kwa uchache, japokuwa ni moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana kuhusiana na Paten lakini pia na Dogo Sergeant kuzinguana. Kuna ambao wanaamini kwamba ile Salio kuna namna kwamba jamaa kama amezinguana, yani katika upande wa malipo kwenye show na vitu vingine kama hivyo, japokuwa Paten anatusanua kwamba alikuwa akitengwa na management katika mambo mbalimbali ya kimaamuzi. Undani kuhusiana na jamaa walivyogombana ilikuwaje?
Issue ilikuwa ni kwamba kwa sababu ule wimbo wa Salio ulirekodiwa kwenye ofisi yangu mimi. Na producer ambaye anaitwa Kusa, alikuwa yupo chini ya UBT ambao mimi ndo nilikuwa nasimamia. Yo. So wimbo ulivyotoka, mimi pia moja ya watu ambao walikuwepo nyuma ya wale watoto katika kuhakikisha kwamba wanakwenda, kwa sababu chemistry yao ilikuwa nzuri na isitoshe wote nilikuwa nawapenda. Sio, unanielewa? Sasa ule wimbo ulivyokuwa unafanya vizuri ndio ukaleta shida. Si unajua sasa hela zinaanza kuingia na unajua changamoto za vijana.
Mivimbo kibao tumeanza kutokea hapo kati.
Hasa matatizo yakaanza kutokea. Kwanza alikuja D Square ambao ni DJ wa Sergeant, kaanza kuniambia bwana meneja Paten anazingua, anapokea show, hatuambii, umeelewa bwana, anatoka.
Ili la Paten kupokea show alafu tena wasanui management, kuna ukweli ama ilikuwa ni maneno tu ambayo anatengenezwa?
Sasa mimi kama mtu ambaye nilikuwa nawalea kama wadogo zangu, mimi sasa nilikuwa nikiletewa kesi kama hiyo namuita mtu namwambia, hata kama ni kweli sio kweli, namuelekeza. Kwa hiyo nilimuita Paten nikamuelekeza. Paten akasema bwana mimi wanazingua, mimi mwenyewe ilikuwa hivyo kwa sababu walikuwa wananifanyia 1 2 3, ndo kama vile alivyokuwa anaongea. Kwa hiyo nikasuluhisha suluhisha, nilivyoona baadaye yani
Kumbe mshikaji ndio alianza kuleta utata hapa kati eh? Paten ndio alianza kuleta utata.
kwa maelezo mimi nilianza kuletewa kesi ya Paten. Lakini Paten ndo akaja naye akaniambia kwamba ilikuwa vile kwa sababu walikuwa wanafanywa 1 2 3 kama vile alivyoongea. Unaelewa? Sasa mimi nilivyosuluhisha baadaye nikaona mbona hapa kama mwelekeo wa watu kuelewana haupo, unaelewa? Nikaamua sasa nitumie akili ambayo hii akili nitakayoifanya huku kwenye industry watu wasijue kama watu hawaelewani, kwa sababu tayari washawapokea wawili, afu mmewapokea tu mna ngoma moja, hata mjafika popote ndio mmepokelewa, mara hiyo mnagombana, watu wanaweza hata akawabwaga. Sasa nikaona haya wanaweza wasiione hiyo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikachomoka mimi nikawasha gari yangu nikaenda mpaka Buguruni. Kwenda kule nikamwambia D Square njoo. D Square akaja, ambaye ndio alikuwa manager wa tuseme kama alikuwa msimamizi wa wote sasa kwa kipindi hicho. Nikamuita nikamwambia D Square, wewe umeniambia kesi hivi na hivi na hivi na Paten ananiambia hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku haya mambo nayaona yanaendelea, dogo analalamika sana na nyinyi mnalalamika.
Badilika hivi. Yeah.
Wewe una mawazo gani? Akasema da, mimi kwa tulipofikia bwana, mimi Paten siwezi kufanya naye kazi. Unaelewa? Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo unawaza kama yeye awe mwenyewe ya kaba basi poa, cha kufanya huku juu sitaki wajue kama nyie mmekaa pending. Mimi namchukua Paten, wewe baki na Sergeant. Ikifika siku ya show mimi namleta Paten, wewe unamleta Sergeant. Tukipata hela tunapiga pasu, mimi namalizana na Paten, wewe unamalizana na Sergeant. Ikitokea watu wamemiss ngoma nyingine tunawaweka pamoja, tunawapigisha dude, tunapeleka. Unaelewa? Ili huku watu wasijue, kwa hiyo watakuwa kama Alikiba na Marioo. Sio kundi lakini vibao vinaenda.
Huo mpango vipi, ulifanikiwa?
Sasa baada ya hapo mimi ndo nikamchukua Paten, nikampigia simu Paten, nikamwambia Paten, nimetoka kuongea na D Square hivi na hivi, naye amesema yeye hawezi kuendelea kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo cha kufanya wewe utabaki na mimi. Unaelewa? Afu wao watabaki na Sergeant.
Lakini haya mambo yasiende juu, tufanyeni kazi. Basi tukaelewana hivyo, ndio tukawa tunafanya kazi. Kwa hiyo Paten akawa yuko chini yangu.
Chini ya mikono yako.
Unanielewa? Kwa hiyo tukawa tunaendelea, tukatengeneza ngoma hadi ile ya Fande sasa. Tukairecord kwa Pacheco. Maana ipo ambayo yenyewe original before ile. Tukairecord kwa Pacheco na mangoma mengine, nikawa tumepanga program ya kupiga picha tutoe ngoma. Sasa kuna siku moja alikuwa ameenda studio, sikumbuki sijui kwa Dulla Makabila au wapi, akakaa ndo aka freestyle kile kipande kile kwamba wimbo unafanya tugombane unaitwa Salio nini na nini. Kwa bahati mbaya au nzuri ikatembea.
Ukatembea huko.
Sasa safari ndo.
Yaani unajua TikTok kama ndo dunia.